Watakapogusa hizi kalamu kwa ajili ya kujibu maswali, endelea kushikilia mikono yao na hatimaye neema yako iweze kuonekana kwao. Kumbuka na wazazi wao watakapokuwa wakiwaombea, na mimi nikiomba ombi hili liweze kukubaliwa mikononi mwako. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amina.
Baba Mungu uketie mahali pa juu mbinguni na ndani ya mioyo yetu, tunakushukuru sana kwa zana hizi ambazo shule hii imekuwa ikiandaa mwaka hadi mwaka kwa ajili ya kuwezesha kazi ya mitihani kufanyika kwa uzuri zaidi. Wala hazina tofauti na zingine. Sawasawa na yale maji yaliyotumika kule katika harusi ya Kana, hayakuwa tu tofauti na maji mengine, lakini kwa sababu yalipata nafasi kutoka kwako, yalipata maelekezo yako, yalibadilika yakawa divai, na watu wakanywa wakafurahi na wakasifu sherehe ile. Mungu wetu wa mbinguni, karamu hizi ni sawasawa na hizo. Tunaomba Mungu sasa watoto wako watakapozishika kuandikia, ninaomba mikono yao isitoe jasho. Unaomba Mungu wetu asipatikane atakaye paniki katika chumba cha mitihani kwa sababu kalamu imeganda, haiwezi kuandika tena. Mungu wetu, naomba uwasaidie. Tengeneza akili zao zikae kwa ubora zaidi. Bariki vifaa hivi vinavyokwenda kufanya kazi, na wazazi wao pia wabariki, hata watakapoanza safari kuja kwa ajili ya kesho. Naomba Mungu pamoja nao wafikishe salama na warudishe salama. Na vifaa hivi tarehe 14 asubuhi saa 2 kamili vitaanza kufanya kazi. Ninaomba Mungu wetu uwe pamoja nao, uwe na watoto wetu, uwe na walinde Mungu wetu, uwape afya njema, maana hivi ndivyo tunavyoomba kwa jina lako Yesu, amina.
Naungana na maombi yaliyoombwa na watoto wako. Muhuri wako unaoweka kwa kila mtu, tunaomba tena ukaweke katika kalamu zilizowekwa katika maboksi haya. Asiwepo hata mmoja atakayejutia, bali kila mmoja wao atakapoishika kalamu hii na kuweka sehemu atakapoandika, mpatie uvuvio wa pekee.
Amen.
Maana kalamu ndizo zilizowavuvia hata mitume na manabii wakaandika ujumbe wako. Tunaomba sasa ukazitie nguvu za pekee, ili hata walio na hofu na mashaka watakapozishika wakapate matumaini ya kufanya vyema katika mitihani yao.
Amen.
Asante, ninajua wametumia kalamu nyingi sana katika maisha yao ya masomo na katika elimu mbalimbali, lakini kwa namna ya pekee maboksi haya yawe ni mwangwi wa wokovu na ni mwangwi wa ushindi katika masomo yao. Asante kwa ajili ya uongozi wa shule. Tunapoendelea na maombi haya siku kwa siku, tunaomba neema yako Bwana iendelee kutufunika. Asante kwa kuwa umesikia. Asante kwa sababu utatenda, kwa jina lako Yesu, amina.
Amen.
Kwa sababu shughuli iliyonileta hapa almost nimemaliza, na sasa tunaenda kuhitimisha tu. Kuna ile kwaya ile, ini sijui ni koteti akina Brian ile. Inaitwaje ile Brian? Unit Singers, karibuni kwa wimbo mmoja na ninyi. Ule wimbo ule wa nini ule? Njooni tu nitawachagulia mimi hapa. Najua mzee mzima Robango naye yumo. Farao sawa sawa. Farao ni mtu mwema kabisa. Mmemwona Kenneth?
Basi kuna wimbo fulani nafikiri wanafahamu kama naupenda. Nimewapa nafasi ya upendeleo ili muweze sasa unit singers waweze kuimba huo wimbo. Karibuni. Fanuel, unahitaji mic? Toa sauti bwana. Toa sauti tu.
Tumekuwa nanyi kwazo siku, leo twasema twaondoka.
Tulizoea kuwa nanyi nyote, leo twasema kwa heri.
Tumekuwa nanyi kwa miaka yote, leo twasema twaondoka.
Tulizoea kuwa nanyi nyote, leo twasema kwa heri. Kwa herini, kwa herini, ipo siku tutaonana. Kwa herini, kwa herini, ipo siku tutaonana.
Mema mlofanya hatutasahau, tutayakumbuka daima.
Tulizoea kuwa nanyi nyote, leo twasema kwa heri.
Mema mlofanya hatutasahau, tutayakumbuka daima.
Tulizoea kuwa nanyi nyote, leo twasema kwa heri. Kwa herini, kwa herini, ipo siku tutaonana. Kwa herini, kwa herini, ipo siku tutaonana.
Sister Mode,
Ipo siku tutaonana.
Brother Flavo,
Ipo siku tutaonana.
Agape Choir,
Ipo siku tutaonana.
Brother David,
Ipo siku tutaonana.
Salfa Sari,
Ipo siku tutaonana.
Mr. Okello,
Ipo siku tutaonana.
Brother Anu,
Ipo siku tutaonana.
Brother Nani,
Ipo siku tutaonana.
Sayango,
Ipo siku tutaonana.
Mrs. Okello,
Ipo siku tutaonana. Kwa herini, kwa herini, ipo siku tutaonana. Kwa herini,
Siku tutaonana. Kwaherini, ipo siku tutaonana. Kwaherini, kwaherini, ipo siku tutaonana. Kwaherini, kwaherini, ipo siku tutaonana. Kwaherini, kwaherini, ipo siku tutaonana.
Namkubali Fisi amepiga besi, amepiga mwingi. Muda ungenitosha. Muda ungenitosha. Good luck. Nimeona mtu kama Good Luck Abichi, sijui ni yeye. Muda ungenitosha ningempa muda apige wimbo mmoja, lakini kwa sababu hakuniambia kwamba naimba, nimeona tu ndevu. Sasa taishia hapo kwa sababu ya muda wetu. Tutakuwa na closing prayer mwishoni kabisa baada ya maelekezo ya mchungaji ambayo yatatamatisha programu ya jioni hii na kutuitisha katika tukio letu la lini la kesho. Nimkaribishe mchungaji wetu wa shule kwa ajili ya kukamilisha ratiba ya jioni hii ili turuhusu kuweza kupumzika na kuendelea na mambo mengine. Karibu mchungaji.
Asante mkuu wa shule kwa ajili ya programu ambayo imemalizika. Nami ninaungana kabisa na form 4 ambao kwamba katika mioyo yao kabisa iliyo mikunjufu wameamua kufanya alama. Bwana ataendelea kufanya alama katika mioyo yenu na katika mitihani yenu. Tutakuwa na zoezi moja la kupokea wabatizwa, na hili nitaomba pia wazee wa kanisa muwepo hapa, karani wa kanisa na wale wajumbe wa baraza la kanisa, maana ni zoezi tu lililo dogo, ili watu waende kwa ajili ya mapumziko na maandalizi ya mambo mengine pia. Basi niombe karani wa kanisa Mama Jekonia, ukituokolea muda utakuwa umetupatia faida kubwa. Na wazee wa kanisa mlioko hapa, sijamuona engineer au anapima tena engo fulani, lakini leo ni Sabato. Na niombe pia wale wabatizwa wote, njoni hapa, watu wa Mungu wabatizwa, ninyi mmekuwa ni mashujaa wema sana. Na niwapongeze kidato cha sita, ndio waliofanya shining today, ndio ambao wamefanya vizuri sana. Ukipita kule nyuso zao mkuu wa shule zina harufu njema. Hebu msimame, hebu simameni form 6 wote. Au nimetaja darasa ambalo kwamba nilipita sio form 6. Hebu nione form 6 mnaposimama, simameni. Form 6 wote simameni kwa upendeleo kabisa, pungeni mikono yenu mkiwasalimia watu wote. Ni baada ya form 4, wanaofuata ni form 6, wamefanya vizuri sana. Agape International, suti zenu ni za viwango vya hali ya juu. Mpo katika viwango vya kimataifa. Tunawapongeza na tunawakaribisha tena kwa mara nyingine tutakapokuwa katika mapumziko. Pia kama kuna jambo lolote la kushauriana kwa ajili ya kuweka mambo yetu yakae vizuri, na niwaombe, ninashukuru mmekuwa ambassador, mabalozi wema kwa ajili ya shule yetu hii. Niwaombe pia, kuna wazazi baadhi wamesema I see, kama ndivyo hivi mkuu wa shule wamesema kwamba kuna watoto wao wako mahali fulani, wengine wako Ingwe sekondari, wamesema wanawaleta watoto wao mahali hapa.
Niwaombe na ninyi pia mkiwa mabalozi wema, shule hii ni yenu, maana inaitwa kwa jina la Bwana ambaye tunamtukuza katika makanisa yetu. Basi kuna wengine hawapo, niombe mzee wa kanisa chukua vitabu, nimkaribishe pia mkuu wa shule. Tutapita kuwashika mikono wabatizwa wote. Wale wa kiume preform 1 sijajua au wameshapata maeneo, wameshaanza kutoroka. Naweza kawa wameshakuwa wenyeji tayari. David, tunakusubiri. Baada ya kuwa wamefika hapa, watapita hapa. Mkuu wa shule atakuwa anawapatia vitabu, mzee wa kanisa atakuwa anawapatia bahasha, mzee wa kanisa mwingine atakuwa anawapatia vyeti vya ubatizo. Devi, hizo amina maana yake pia uone na mahali fulani. Bwana asifiwe. Mbona unatazama tu Devi hapa hivi? Mtakuwa mnapita hapa, tutashuka kidogo, tutakuwa tunawashika mikono, na nimwombe mchungaji Matiku kama yuko mahali hapa, baada ya hapa atakuja kuwaweka mikononi mwa Bwana hawa vijana waliobatizwa. Kama mchungaji Matiku sijamuona mzee wangu, sijui yuko mahali fulani. Kama hayupo nimwombe Makolele, Pastor Makolele, maana wewe ndio unajua waliopo. Kama hayupo naomba usogee mzee ili utupatie ombi, utatupatia ombi baada ya kuwa tumewashika mkono. Niombe tu Makolele njoo, hata kama Matiku atakuja njoni wote wawili. Basi kama kuna kabiti kazuri kanawekwa wakati wanatushika mkono, na Agape nao wakiwa wameunga katera fulani hapo, ili tuwashike mkono hawa vijana mashujaa hawa.
Bwana, twauona mkono wako ukitutendea mambo makubwa hatuwezi kuyaelezea, kwani ulitenda, unatenda, utazidi kutenda. Wewe ni Mungu usiyeshindwa lolote. Bwana, twauona mkono wako ukitutendea mambo makubwa hatuwezi kuyaelezea, kwani ulitenda, unatenda, utazidi kutenda.
Kasese na Modesta na Adam mtakuwa mnawakilisha, au ile line yote iliyoko hiyo front line, wote unga front line hiyo.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa lolote. Twapiga hatua za ushindi, ushindi, kwani twajua wewe uko mbele yetu.
Hiyo front line, ungeni kuwakilisha form 4. Front line safi.
Hatuogopi tena, hatuna hofu. Agape Kwaya ni jeshi lililo hai. Twapiga hatua za ushindi, ushindi, kwani twajua wewe uko mbele yetu. Hatuogopi tena, hatuna hofu. Agape Kwaya ni jeshi lililo hai.
Upo nasi, umetupa nguvu ya kukutumikia. Twayaweza yote katika wewe utupae nguvu. Twapanda milima na kushuka, hatukati tamaa. Vikwazo ni vingi, lakini Bwana upo nasi, umetupa nguvu ya kukutumikia.
David Charles,
Twapiga Bwana,
Twapiga hatua za ushindi, ushindi, kwani twajua wewe uko mbele yetu.
David Samuel,
Hatuogopi tena, hatuna hofu. Agape Kwaya ni jeshi lililo hai.
twapiga Bwana,
John Joseph,
Twapiga hatua za ushindi, kwani twajua wewe uko mbele yetu. Tena hatuna hofu.
Nora Wilfred,
Agape Kwaya ni jeshi lililo hai. Bwana twauona mkono wako ukitutendea mambo makubwa hatuwezi kuyaelezea, kwani ulitenda, unatenda, utazidi kutenda.
Koremwa Baraka, Angelina Mantawera,
Wewe ni Mungu usiyeshindwa lolote.
Jennifer John,
Bwana twauona mkono wako ukitutendea mambo makubwa hatuwezi kuyaelezea, kwani ulitenda, unatenda, utazidi kutenda.
Grace Joseph, Amina Amos, Rehema Juma,
Wewe ni Mungu usiyeshindwa lolote.
Methusela Mjuna, Nyaswe Msafiri, Maria Kisoreka, Janet Peter,
Tulipotoka ni mbali, Bwana wetu wewe wajua, bila uwepo wako tusingefika hapa.
Idi Mgendi.
Tulisafiri jangwani, porini, Bwana upo nasi, tuongoze tena Bwana, twakuhitaji. Hey!
Asante.
Twapiga hatua za ushindi, ushindi, kwani twajua wewe uko mbele yetu.
Tutachukua picha ya matukio kidogo na wabatizwa. Adamu atakuwa cameraman. Adamu atakuwa cameraman.
Hatuogopi tena, hatuna hofu.
Basi Brian njoo uwe cameraman. Tunachukua tu picha ya matukio kidogo,
Agape Kwaya ni jeshi lililo hai.
twapiga Bwana.
na wanakwaya mlioko hapa mtabaki kidogo, mtabaki hapo kwa ajili ya kumbukumbu kidogo.
Twapiga hatua za ushindi, ushindi, kwani twajua wewe uko mbele yetu. Hatuogopi tena, hatuna hofu. Agape Kwaya ni jeshi lililo hai.
Amen. Asanteni sana. Basi tutakuwa na ombi, maelekezo tu machache. Mtakuwa mnajiunga katika yale madarasa ya ubatizo. Vitabu mlivyopewa utaandika jina lako, ila vile vingine vyote vina majina yenu, zile bahasha na vyeti vile vya ubatizo. Kama una passport size yako, tunaomba pia uiweke. Hicho cheti kinatumika mahali popote katika nchi yetu ya Tanzania. Wakati mwingine unaweza ukaomba kazi, ukaomba. Nyuma yake ina kumbukumbu ya viapo vile vyote 13. Nyuma yake vile ambavyo mlivyo hapa jana, nyuma yake viko mahali pale, ikiwa ni kwamba vitaendelea kuwakumbusha mtakapoendelea kusoma. Basi nimkaribishe Pastor Makolele kwa ajili ya ombi. Mchungaji Makolele atatupatia ombi.
Basi tuombe. Basi tuombe. Baba yetu mwema mtakatifu, Mungu mkuu kae mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa masaa haya ya kuelekea jioni, kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi hadi muda huu katika ibada hii ya pekee. Jina lako litukuzwe. Tuko mbele zako mahali hapa tukiwaleta watoto wako waliojitoa kukuamini kwa njia ya ubatizo. Tunaomba kwa namna ya pekee Kristo washike mkono, uwaimarishe, uwapatie neema yako na ulinzi wa pekee, maana vita ni kali, wapatie kushinda kunakotokana na damu yako. Neema yako yatosha. Wengi ni vijana wadogo, naomba Yesu ukawapiganie, wakinge na ulimwengu, wasaidie kushinda dhambi na vikwazo vyote ambavyo muovu aweza kuviweka mbele zao. Lakini pia na sisi ambao tumebatizwa siku nyingi, ninajua hatuko salama, tunahitaji msaada wako kila wakati na kila siku. Hivyo tunakusihi utusaidie kusimama hadi siku ile Kristo utakapoonekana, wote kama tulivyo tuonekane kushinda na kuingia katika makao ya milele. Tunajikabidhi kwako, endelea kuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu, amina.
Asante washiriki walio na ushirika mahali hapa, wanaowapokea hawa wawe miongoni mwa washiriki. Hebu nione mikono yenu. Bwana asifiwe. Tumewapokea katika vitabu vya ushirika. Ninyi mna haki kama washiriki wenye ushirika, mna haki ya kushiriki meza ya Bwana na mambo mengine yote. Mna haki ya kuwa watendakazi katika nyadhifa mbalimbali. Bwana awabariki na Bwana aendelee kuwatumia. Kama hamjawakilisha namba za simu, wakilishe kwa mama hapa namba zenu za wazazi, kwa karani wa kanisa. Kama kuna shida, tutakuwa na mawasiliano na wazazi wenu. Bwana awabariki sana.
Twawatakieni baraka, muishi katika upendo wa kweli, ya nje msiyasikie wewe mambo yaliyopanda. Lengo ni moja, ni ile mede kuu tutayopewa kule mbinguni. Simama, jipe moyo, simama, Mungu bado anakutazama, ameweka kwako ushindi tena, wewe amka tena, simama, we pambana, we pambana ndugu, wengi washuka wewe utayopewa kule mbinguni. We pambana, we pambana ndugu, wengi washuka.